Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953 mkoani Arusha katika wilaya ya Monduli akiwa ni mtoto wa nne wa Mzee Ngoyai katika familia ya kifugaji. Alisoma shule ya msingi Monduli ambayo baadaye ikaitwa shule ya msingi Moringe mwaka 1961 hadi 1967. Baada ya kumaliza elimu yake ya msingi, Lowassa alisoma shule ya sekondari Arusha kati ya mwaka 1968 na mwaka 1971. Kisha akajiunga na shule ya sekondari Milambo mkoani Tabora kwa ajili ya elimu ya sekondari ya juu kutoka 1972 hadi mwaka 1974. Lowassa alipata shahada ya kwanza ya sanaa ya maonyesho kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 1977 na mnamo mwaka 1978 aliandikishwa jeshini na akapigana katika vita vya Kagera kati ya Tanzania na Uganda. Huku katika mwaka 1984 Lowassa alienda kujiendeleza katika masomo ya maendeleo kutoka Chuo Kikuu cha Bath kilichopo nchini Uingereza. Enzi za uhai wake aliwahi kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu wakati wa awamu ya pili ya Rais Ali Hassan Mwinyi kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1995 baada ya kujiunga na ulingo wa siasa kupitia chama cha CCM mara tu baada ya kumaliza elimu yake ya chuo kikuu mwaka 1977 kabla ya kugombea ubunge. Pia mwaka 1995 alikuwa miongoni mwa watia nia katika Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mgombea wake wa urais katika uchaguzi wa mwaka huo, lakini alianguliwa katika hatua za awali. Na baadaye baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 aliteuliwa kuwa waziri wa maji na maendeleo ya mifugo. Mnamo Disemba 29 ya mwaka 2005, kufuatia uchaguzi uliofanikiwa ambapo aliongoza kampeni za mwaka huo, Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa wakati huo alimteua Lowassa kuwa waziri mkuu, huku bunge likithibitisha kwa wingi kuteuliwa kwake kuwa waziri mkuu kwa kura 312 za ndio na kura 2 za kumpinga kabla ya kuapishwa kwake Desemba 30 ya mwaka huo. Hata hivyo, mnamo Februari 7 ya mwaka 2008 Lowassa alijiuzulu baada ya kuwasilishwa kwa ripoti ya rushwa iliyolaaniwa na kamati teule ya bunge kuhusu mkataba wa kuzalisha umeme wa dharura kati ya shirika la umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya Marekani ya Richmond Development Company.
Hivi hasa kulikoni mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo? Kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Alitangaza bungeni kwamba maadui zake wa kisiasa wametumia ripoti hiyo kumjibu na kusema wanachotaka ni uwaziri mkuu. Kamati inayoongozwa na Dr. Harrison Mwakyembe, ingawa haikumuona Lowassa kuwa na hatia, ilisema kama mkuu wa shughuli za serikali anapaswa kuwajibika kisiasa kwa kashfa ya Richmond. Doa ambalo limebaki kwa Lowassa tangu wakati huo na pia kumwandama kwa muda mrefu. Hata hivyo, Edward Lowassa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, wakati huo ikiwa ni mwaka 2014, alisimamishwa kujihusisha na shughuli zozote za chama cha CCM kufuatia ripoti iliyoonyesha kuwa alianza kampeni za kuwa rais kabla ya muda ulioidhinishwa. Hata hivyo, baada ya kutumikia adhabu hiyo kwa karibu mwaka mmoja kutoka mwaka 2014, mnamo mwaka 2015 mwezi Februari, kamati kuu ya CCM ilimfungulia nafasi ya kujihusisha tena na shughuli za chama baada ya kutangaza kutamatika kwa adhabu yake. Na mwaka huo huo wa 2015 mwezi Mei, Lowassa hatimaye alizindua kampeni zake za urais jijini Arusha. Alisema vipaumbele vyake ni kurekebisha sekta ya elimu nchini, kupunguza umaskini, kukuza uchumi na kupambana na rushwa. Na Julai 11 ya mwaka 2015, kamati kuu ya CCM ilimuondoa Lowassa kwenye orodha ya watu wanaowania urais.
Chama hicho kiliwachuja January Makamba, Bernard Membe, Asha Rose Migiro, John Magufuli na Amina Salum Ali kwa kura za wajumbe 378 wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC. Walakini uamuzi huo wa Lowassa katika mwaka huu wa 2015 kugombea urais wa Tanzania haukuwa wa kwanza, kwani ulikuwa ni wa pili baada ya kufanya hivyo mwaka 1995 pasina mafanikio. Lakini mwaka huu ulikuwa wa tofauti sana, kwani baada ya kukosa nafasi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kutokana na kile alichotafsiri kuwa kutoridhishwa na jinsi uteuzi wa wagombea urais wa chama hicho ulivyoendeshwa, kiongozi huyo wa zamani aliamua kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, uamuzi uliowaacha wengi vinywa wazi, ikiwa ni baada ya kuwa mwanachama wa CCM kwa miaka 38 mfululizo. Na hapo ndipo alipata nafasi ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya muungano wa vyama vikuu vinne vya upinzani vilivyounda umoja wa Ukawa katika uchaguzi wa mwaka 2015 kabla ya kushindwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika uchaguzi huo na kuwa rais wa Tanzania kupitia CCM kabla ya kufariki mwaka 2021 akiwa madarakani. Baada ya karibu miaka mitano kupita tangu Lowassa kuondoka kwenye Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga na Chadema mwaka 2019, kiongozi huyo alitangaza kuachana na Chadema na kurejea rasmi CCM. Januari ya mwaka 2022, familia ya waziri mkuu huyo wa zamani ilithibitisha ikiwa kiongozi huyo wa zamani alikuwa amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili katika wakati ambao iliarifiwa alifanyiwa upasuaji wa tumbo ambao ulimsababishia matatizo licha ya kurejea katika hali nzuri. Ndipo mauti yalipomkuta akiwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Dar es Salaam majira ya saa 8 mchana wakati akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa utumbo kujikunja, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu akiwa na umri wa miaka 70. Taarifa iliyotolewa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango kupitia televisheni ya taifa.